Kuna kitu ambacho nataka nifanye ili nipate kuweza kuangalia katika kazi yangu na niweze kujua ni ipi ambacho ninachokifanya, sababu bwanako amechanganyikiwa.
Kila kitu kitakuwa sawa. Na serious evilness. This is serious evilness. Unaona iko na nini?
Hey, my goodness. Hii ni nini? Kila ni wewe. Oh my. What? Kazi ya daktari na kuaminia sana daktari. Asante kwa kazi mzuri daktari. Umefanya kazi yenye sikuwa natarajia, lakini vile nilikuwa nakufuatilia all through. Nilikuwa najua tu daktari atafanya mambo yake. Sasa mashida umekumbana nayo sasa.
Bali kwanza.
Umekumbana nayo.
Unavaa.
Umekumbana.
Yaani mnaamka na kuanza kupigana. Eh? Ama
Kabisa.
Kweli hao watu ni wa maajabu.
Kuna kitu ambacho nimekwambia nimekuwa nikifanya.
Yeah.
Na najua umekuwa hapo umesema daktari ameingia wapi? Daktari ameniacha hapa peke yangu na hii msahara.
Karibu niseme, ameniachia ngori. Na kama haijakuwa rahisi.
Unajua ni kazi ambayo imenileta na ni kazi lazima niweze kufanya kwa sababu msichana wangu aliniita kutoka zamani akaniambia kuwa niweze kukuja niweze kufanya hii kazi.
Yeah.
Na ni lazima niweze kufanya hii kazi na niweze kumsaidia apate haki yake na kila kitu kiweze kukaa katika laini ambayo inatakikana. So msichana wangu ondoa wasiwasi. Nimekwambia kuna mashetani ambayo imeendelea hapa. Na kuna vitu fulani zimeendelea, nimekuwa nikikueleza nikikwambia hizi vitu zikuwa zikiendelea hapa ni ushirikina imeendelea, na mimi nataka kufanya kitu kwa sababu tuweze endelea kufanya kazi hivyo. Sababu hao huyu mwanaume hana akili, hawana akili. Nataka nimrudishe katika fahamu zake na ili apate kujua ni nini hicho ambacho amekuwa akikifanya na kitu gani kimekuwa kikiendelea katika maisha yao, kwa sababu kuna vile wanaweza tumika na ushetani na anajifanya ni kama amefungwa, na unataka ujue dadako ni mtu aina gani.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu ambacho mimi nataka nikueleze na ondoa wasiwasi.
Kabisa.
Mimi niko hapo kwa sababu yako na uliniita na ni lazima nitimize. Umenielewa?
Yes.
So kitu ambacho nitakueleza wewe, ondoa wasiwasi na nataka kufanya kazi yangu vile inatapasavyo. Unajua kuna wakati unapoangalia kazi, nimeangalia katika kazi na nikaona vile mimi mwenyewe natakana niweze kufanya kazi na kila kitu kiweze kukaa katika laini ambayo inatakikana. So kitu ambacho mimi nitakwambia, ondoa wasiwasi na mimi niko hapa nafanya kazi na utapata haki, sababu wewe umeniona, umesema huku niona kuanzia saa hii, umeniona kuanzia ile channel ambayo nilikuwa nayo, na umesema uliniona pia kwa ambapo mlikuja kukutana Bi Kenya na umenifuatilia kutoka zamani. So wewe umeona vile nimekuwa nikifanya kazi na usikuwe na wasiwasi. Ama umeliona aje?
Sina shaka. Kabisa, nimeona kazi yako imenifurahisha. Natumai hata ya saizi itakuwa tu sawa. Kama uko daktari, kila kitu iko sawa.
Wewe ondoa wasiwasi.
Sina shuku, sina wasiwasi yoyote.
Ni usikuwe na wasiwasi kwa sababu unajua unapoenda kutafuta kazi na unapoenda kutafuta kazi na hiyo kazi ambayo ulikuwa unafanya kuchunga wazee huko, watu ambao wamezeeka wanajiendea choo kuosha hizo hali, kupambana na hizo hali, hizo ni hali ngumu, lakini pole sana kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio maisha ambayo ilikufanya uende pale na kutafuta maisha. Na nashukuru Mwenyezi Mungu umerudi ukiwa salama. So kitu ambacho nataka niweze kufanya, nataka nifanye kitu ambacho kinaonekana na nifanye kitu ambacho ni kusaidia, si ati ni kuharibu ama ni kunini, ni kukazi haja yangu iko hapa ni kujenga, si kuharibu Na kuleta amani.
na kuleta amani.
So kuna kitu ambacho nataka nifanye ili nipate kuweza kuangalia katika kazi yangu na niweze kujua ni ipi ambacho ninachokifanya, sababu bwanako amechanganyikiwa na hiyo ushirikiano ambao unaendelea hapa si wa kawaida. Ushirikiano si wa kawaida. Na kuna vitu ambazo si vya kawaida, sababu tayari nishaona vitu fulani na vitu hivyo ndio najaribu kuweza kujua vile nitaweza kuviondoa. Sasa ndio nataka mjue katika hii nyumba ni mtu aina gani mnaishi na yeye.
Kabisa.
Umenielewa? Na ndivyo nataka Na mtu mgani ambaye anafanya.
Na ni vitu gani anafanya.
Kabisa.
Umenielewa? Na chochote kitadhihirisha kwa kila mmoja ambaye yuko hapa, ambaye ndio anafanya hizo vitu na wale ambao waliekewa hizo vitu, kitadhihirisha na tutaona vile itavyokuwa. Katika hii kazi tutapambana nayo.
So justice for Sharon. Kila kitu kitakuwa sawa. Na anatoa damu kwa mdomo. Kumbe haijakuwa rahisi. What? Oh my goodness. This is serious evilness. This is serious evilness. What?
Hii ndio mambo ya
Sharon, unaona ushetani? Unaona ushirikina?
Umenifanyia nini?
What?
Umenifanyia nini? Umenifanyia nini?
Huyu ni dadangu. Dadangu ulikuwa mzuri ni nini?
This is your sister. Unaona suruali yake ya ndani, unaona nguo yake ya ndani iko na nini?
Hey. Hey. He.
Unaona iko na nini?
Nimeshangaa. Ni damu ama ni nini?
Unaona iko na nini?
Hey. Hey, my goodness.
Yani
Hii ni nini? Kila.
nimeua.
Ni wewe.
Nimeua.
Oh my.
Umenifanyia nini?
What?
Fanyia nini?
Nimeshtuka hata kuona mimi mwenyewe maajabu nyeziko hapa. Shida ni wewe unafanya vituko kama hivi.
Ndio maana nawaambia kuna mambo ya ushirikina ambayo inaendelea.
Unataka kuongoza watu.
Wa.
Ona visanga za watu. Ona, unataka umalize ndio nini ikue dadangu? Ndio ufaidike na nini? Hey. Hii sasa imenikera, nimeshtuka. Daktari, kazi yako wacha tu bado tu usaidike hivi.
Ndio maana nakwambia
Kama ndio maneno ziko hivi, sijui itakuwaje. Hii sasa itakuwa funzo kwa wengineo. Surely.
Umenifanyia nini? Fanyia nini?
Hey, dadangu hata nimekuogopa.
Fanyia nini?
Karibu hata uniue mimi. Hey.
Unaona vile alikuwa anakupiga mpaka nashangaa ninyi ni masista ama ni majirani ama nyinyi ni kina nani?
Alikuwa ananipangia kabisa. Ananifuata mgongo wangu huyu, acha nikuambie Bi Kenya.
Hmm?
Ananifuata mgongo huyu. Huyu nilimbeba.
Unaona kazi ya daktari si kazi ya kubahatisha.
Kazi ya daktari na kuaminia sana daktari. Asante kwa kazi mzuri daktari. Umefanya kazi yenye sikuwa natarajia, lakini vile nilikuwa nakufuatilia all through, nilikuwa najua tu daktari atafanya mambo yake.
Hmm. Yeah.
Na amefanya ya ukweli.
Na unaona uchawi.
unajua
Nimeona uchawi kumbe ziko. Ona watu ya watu wanataka kukufa.
huyu ni dada yako anafanya hizi vitu kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi dadangu.
Hii ni mapenzi.
Na ukikufa watu ya watu wakufa watasema nini?
Hii ni mapenzi ambayo inamhangaisha.
Surely. Daktari. Na huyu ni dadangu.
Huyu ni dada yako.
Ama ni cost namuona?
Huyu ni dadako.
Hey, dadangu, ni dadangu.
Dadako mzaliwa na yeye tumbo mmoja.
Tulizaliwa, nimembeba huyu. Tumbo moja.
Na bado inazidi kutoka director, unaona?
Nimembeba mgongo. Mpaka sasa ikafika mahali sasa akakuja kuishi hapa. Nikamwambia kuja kaa. Na ndio maajabu anafanya. Na akiongea kwa simu unafikiria ni mzuri. Ona sasa maajabu amefanya.
Ndio maana nakwambia uchawi upo na wachawi wanaendelea kufanya mambo yao ya giza.
Surely. Ona.
Hmm?
Daktari.
Ndio maana huwa naambia mtu unapofanya kitu ujue kuna kitu gani ambacho unakifanya.
Haki.
Na vitu ambazo unavifanya ni kitu gani ambacho utafanya kikudhuru.
Hmm.
Kabisa.
Sababu umetuma pesa, umeweka mwanaume vizuri, dada yako amechukuliwa, bwana yako, mambo bado yako hivi, na bado unataka ujue kwa nini.
Hmm. Yeah.
Wakati bwana yako amechukuliwa, bwana yako alijua ameoa dada yako, na si sasa hivi.
Si sasa hivi.
Alimjua kitambo, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hmm.
Umeelewa?
Hmm.
Hata mimi nimeshtuka.
Sijui kama unaona midomo yao kama ule bwanake na wametoa damu mingi sana kwa mdomo.
Hata mimi mwenyewe nimepanic. Hata kusimama kwangu sina miguu tena.
Sababu nilishangaa
Hawa ndio watu umekuwa ukipigana na wao.
au comes
Huyu ni mtu anaweza hata kukuua.
Huyu ataniua. Unataka mali zangu dadangu.
Unajua
Unataka nini kuhusu maisha yangu?
unajua Sharon, unajua nilishangaa au comes amepata nani huyu rafiki yake akichiti na huyu sister yako na hana reaction yoyote, hata ashughuliki, anakaa ni kama wamekuwa wakikaa pamoja.
Kabisa. Na ana reaction. Amekaa tu kama comfortable.
Hmm?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa tu kuona maajabu yenye siko hapa. Na hapo tu comfortable. Yaani as if tu ni kitu ya kawaida. Lakini nashukuru sana daktari amefanya vitu, amefanya tu kitu yake ikiwe tu salama. Lakini natumai watoto ya watu wataenda kwao salama. Na dada yangu wasafiri tu salama, sababu hii maajabu yenye ziko kwa hii nyumba sijui kweli itakuwaje.
Kitu ambacho ningetaka kusema, ningeomba unisaidie maji.
Hmm.
Nisaidie maji.
Rian,
Riana, nisaidie maji. Na Timo unasikia Kiswahili lakini ninaona wewe ni Mwingereza sana, lakini nisaidie maji.
Anasikia kidogo, si mbaya.
Sasa kitu kitakuwa sawa. Na kila kitu kinapoenda kukua sawa, kila kitu kitakuwa katika ile njia ambayo inatakikana.
na kitaingia katika laini
Kabisa.
Na
yake.
Kabisa.
Mm-hmm.
Natumai itakuwa tu sawa. Kwa ukweli sasa huyu dadangu itakuwaje vipi sasa?
hii
Yaani mpaka mbele mbele inatoa damu design kama hiyo, yani
Aki. Wanaume wananyesha.
ushirikina.
Hey, my goodness.
Mambo ya ushirikina ni mambo magumu sana.
Ukweli mnafanya vituko ni hata kila mtu hawezi jua ni vituko gani hii.
Hmm?
Mimi mwenyewe nimeshtuka. Hey!
Surely, surely.
Wacha sasa niwawekee hii maji ili wapate kuweza kupata nguvu ambayo, kwa sababu ya maji nimeshatengeneza na haya maji nimeyatengeneza na ni kitu ambacho mimi nimejua vile nimetengeneza.
Sheila.
Unajua vile nafanya kazi yangu.
Yeah.
Na kazi yangu na timu unaona vile iko.
Ah, mimi nakuaminia.
Na umeona kutoka zamani.
Kabisa.
Na si sasa hivi ndio nimeanza. Na kila kitu kitakaa sawa. So kitu ambacho nitawaambia, nitakusaidia. Na tunataka kujua mbivu na mbichi.
Kabisa.
Na mali ni ya nani?
Kabisa.
Na pesa zilienda wapi?
Kabisa,
na tutajua kweli kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kabisa.
Chochote ambacho kilichukuliwa tunataka kuhakikisha tumekipata.
Kabisa.
Kwa sababu watu ambao wanaifanya vitu ambavyo hazieleweki, tunataka kuwa, yani kuna vitu ambazo yani tunaweza sema vinaudhi sana kwa sababu
inakera. Mimi mwenyewe hapa kwenye niko sisimami, nimestuka.
Unajua nilipokuwa katika hii nyumba niliona dadako alikuwa kuna kitu nilikuwa nishaona. Unajua mimi hakuna kitu ambacho utanificha. Hakuna chochote utanificha.
Kabisa.
Lakini sasa huyu kitu ambacho anakifanya alifikiria ameweza. Lakini kila kitu niko nacho wazi.
Kabisa.
Umenielewa? Na nimeona vile kinavyokuwa. Umenielewa?
Yeah.
Sasa huyu si ati kuna kitu kigumu hapa.
Yeah.
Ninataka nimrudishe katika akili yake.
Asante.
Umenipata?
Maajabu.
Yeah, vile walikuwa hawakuwa katika akili zao timamu.
Hey. Wow.
Unaiona?
Oh my goodness. Maajabu.
Hata ule ni kama unajua maji imempata kidogo ni kama hajaamka vizuri.
Ndio naona. Hey. Hey. Mzee wangu. Kwa ukweli nilikuwa kuwa msalama, ukaenda sasa mashida umekumbana nayo sasa.
Bali kwangu.
Umekumbana nayo.
Unavaa
Tumekutana.
Yaani mnaamka na kuanza kupigana. Eh? Ama
Kabisa.
Kweli hawa watu ni wa maajabu. Hawa watu ni wa maajabu kweli. Yaani hawa watu ni wa maajabu.
Tulia. Wewe tulia.
Hey.
Tulia.
Unavaa nini?
Ona.
We are finding justice for Sharon.
Wewe unajua Unamjua huyu?
Unamjua Sharon?
Eh, ni mke wangu.
Yeah?
Mke wangu.
Huyu ni mke wako.
Eh.
Mke wako na mimi ni nani kwako?
Na huyu na huyu na yeye.
Na mimi ni nani kwako?
Ni dada yake. Alikuwa ameenda huyu wakati ile alienda. Huyu alikuwa anaenda shule kwangu. So alienda
Mambo nisaidie kidogo tu niweze.
alienda ikakuwa akaenda miaka mingi, ndio maana nikaamua nikae na huyu.
Ukaamua uchukue dadake.
Eh.
Sasa wakati uliamua kuchukua dada yake, uliamua uweze kumchukua mtu ambaye ukaacha bibi yako ambaye uko na mtoto.
Juu alikuwa mbali, nikaona siwezi toboa peke yangu. Na wakati ile alienda alikuwa amenidharau sana. Usiku na pesa nilikuwa tu. Mimi nikaamua nikakaa na huyu.
Na si alikuwa anakutumia pesa?
Alikuwa anatuma. Ndio nikajenga hii nyumba yangu. Na nikasema acha tukule na huyu bibi yangu huyu ambaye ni dada yake.
Kwa hivyo unatumia sister yake kukula mali ya sister yake.
Kabisa.
Eh, juu yeye alikuwa mbali sasa.
Na yeye sister yako anatumia hizo pesa kukuroga wewe na rafiki yake, anawatumia nyinyi wote.
Na wanakuja kwangu na analala kwa kitanda yangu.
Uchawi gani hiyo mnasema? Uchawi gani? Hakuna uchawi hapa.
Na ni nini inakutoka?
Hii ni mambo yenu yenye mmefanya. Hii si uchawi.
Tumefanya nini? Ehe.
Hii ni uchawi.
Hii sio uchawi.
Si ni damu inakutoka kwa miguu.
Hii sio uchawi.
Ona
Umeniumiza, umeniumiza, hii si uchawi.
Hii ni uchawi.
Imetoka kwa miguu yako.
Sina uchawi yeyote kwa nyumba.
Shika panguza mdomo wako na hii.
Sina uchawi yeyote kwa nyumba.
Kwa hivyo wewe kuna zile vitu ulifanyia huyu na yule mwingine pale.
Alinipenda, sikufanyia kitu yeyote. Alinipenda.
Na hii ni uchawi yote umenifanyia.
Hakuna uchawi yenye nilikuwekea.
Kwa hivyo hizi mashetani zilikuja zenyewe.
Hii mashetani sijui nani ndo alileta.
Kumbe nadharau bibi yangu na kumbe yeye ni mchawi.
Hakuna kitu kaa hiyo. Ulinipenda. Si ati nilikuwekea uchawi.
Na kumbe yeye ni mchawi.
Ulinipenda.
Hii ni nini?
Ulinipenda venye niko.
Kumbe nakupenda na dharau bibi yangu.
Maneno ya uchawi sijui.
Na wewe kumbe yeye ni mchawi.
Hakuna kitu kaa hiyo. Sina uchawi.
Afadhali
Ulinipenda. Ulinipenda hivi venye niko.
Hii ni uchawi.
Afadhali mimi.
Ndio maana hata sioni kumbe mnakuanga na angalia hii.
Ulinipenda hivi venye niko. Hakuna uchawi yeyote. Hakuna uchawi, sina uchawi. Sina uchawi yeyote.
Mnakuja hapa na uchawi yenu.
Wewe mzee kwanza umeenda wapi?
Mnaniletea
Hakuna kitu yenye unaweza niambia wewe.
Sikiza kwanza.
Mtoto wote nyinyi mnafaa kutoka. Nyinyi ndio mnafaa kutoka. Hakuna uchawi uko nayo. Tafadhali wewe, nyamaza, tulia. Wewe toka hapa na uchawi umeleta hapa. Wewe ulileta uchawi, unafaa kutoka.
Tulia, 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 tulia.
Funga hiyo mdomo yako. Nonsense.
Hey.
Mtulie.
Wachawi, hata hizi zangu nimekuja nikatense kumbe ni mchawi.
Hiyo uchawi yako hapa, enda nayo.
Haikuwa hata ameniroga. Huenda ikawa ameniroga pia mimi.
Haizi kuroga. Hata kama amekuroga, nitakutengeneza.
Nani anajua? Nani ananijua?
Unaleta uchawi hapa.
Mtoke, mtoke.
Hey, nitoke niende wapi?
Mtoke kwangu. Mwende, mwende.
Niende atoke kwanza, hebu na wewe toka kwanza.
Mbona pia wewe uniambie.
Ngoja kwanza.
Pia wewe unafaa kuniambia ni nini bana wewe.
Ngoja. Tulieni, tulia, tulia.
Nasikiza.
Tulieni.
Wewe hata unafaa kutoka kwa
Mtoke, mtoke kwangu.
Tulieni, tulieni kwanza.
hii nyumba. Nasikia wewe mzee.
Tulieni.
Wewe kwanza, wewe toka, umeroga kwanza.
Tulieni.
Sitaki wewe kwanza.
Toka nje. Toka nje.
Tulieni kwanza.
Wewe urudi penye ulitoka na uchawi
Tulie.
Mtoke nje, toka nje.
yako. Please tafadhali.
Sikiza, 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 naomba mnisikize.
Mwende, mwende, mwende.
Msikize kwanza, sikizeni kwanza.
Sikiza.
Mwende.
Bwana huyo wewe.
Sikizeni kwanza.
Mtoke, mtoke nje.
Sikizeni kwanza. Kabla tutoke nje. Tulia, tulia kwanza.
Nakwambia.
Toka na mshamba yako.
Toka kwangu.
Toka na
Sharon.
Huyu ni mzee wangu.
nakuomba tu.
Na hakuna kitu yoyote
Sharon, tulia.
Nimekuomba tu utoke.
toka hapa na uchawi
Toka tu.
Tulia kwanza.
yako.
Daktari, naomba tu watoke tu waniwache na amani kwa nyumba yangu.
Mtoke, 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 mtoke nje.
Wewe toka na msichana wako penye ulitoka.
Tutulie kwanza. Tutulie kwanza, tutulie kwanza.
Kitu ambacho nitawaambia, kitu ambacho mimi nitawaambia, tunataka tuende pale chini tupate kuongelelea, kwani shida iko wapi?
Ehe, tutulie. Ni kweli, ni kweli. Tunataka tujue shida iko wapi. Na wewe tunataka kujua unatufukuza na unajua kiukweli uko na mali ya wenyewe na uko na pesa za wenyewe.
Hapa ni kwangu. Unajua hapa ni kwangu.
Ni kwako hatukatai.
Mtoke, mtoke
Ulileta hapa.
Ni kwako hatukatai.
hapa ni kwangu.
Imejulikana leo penye
Lakini naomba tuteremke pale chini, tukae chini, tuongee, tujue ukweli.
Hebu toka kwanza, wewe umeroga kama wewe sio mtu wewe.
Wacha
Tafadhali, tafadhali.
Toka huko.
Imetosha Sharon, Sharon imetosha.
Toka kwanza wewe pataka na kiti yako, fatanaka.
Imetosha.
Watu mnakuja kulalia kwa nyumba yangu, hamna aibu.
Ni sawa, it's okay, ni sawa.
Wapi? Kila toka aende.
ndio huyu.
Naomba
Toka aende.
Shida pepo chafu.
acheni wacha.
Wacha.
Imetosha. Sharon.
Sana na toka.
Sharon.
Tulia, tulia,
Mnipeni kasia nikonge.
Twende.
tulia, tulia.
Mnipeni nikonge nimalize. Wacha mama yake aende asike kasia.
Shika huyo.
Roga watoto wa
Shika huyo daktari. Naomba mkae chini tuelewane vizuri.
Asante sana daktari. Tumeshukuru sana. Kwa maajabu yenye nimeona hapa sijaiona siku nyingine. Naona hapa tu kwa
Si maajabu umeleta. Umekuja na mbona isifanyike kila wewe uchawi
Hey.
Naomba tuketi hapo.
yako umekuja nayo utarudi nao.
Kwa ukweli wewe unajisikia?
Na wewe unajisikia? Ukisikiza ile akili yako iko sawa.
Kwa ukweli uko sawa. Uko sawa.
Usipime data my friend.
Naomba mkae chini tukaweze kuelewana.
Uko sawa kwa kweli wewe.
Tuelewane moja kwa moja. Tafadhali.
Ako sawa. Hebu unakaa kiketi ya nani?
Na wewe.
Una